Wenyeviti wa vijiji na vitongoji waliochaguliwa wametakiwa kutokuwa chanzo cha migogoro mbalimbali inayotokea katika jamii na badala yake kuwa waadilifu kwa wananchi wao ili kuchochea maendeleo ya nchi. Hayo yamebainika katika kikao cha kawaida cha Halmashauri Kuu ya CCM Wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi chenye lengo la kuelekezana mambo mbalimbali ya kiutendaji pamoja na kusimamia ipasavyo ilani ya chama hicho. Mimi ni Swaum Katambo.
Kwamba kila mwenyekiti tunaamini wenyeviti wote wa vijiji wote ni wanaume. Uongo kweli? Wenyeviti, si ndio? Na wote mmeoa, si ndio? Haiwezekani mwenyekiti hujaoa, japo haiko kwenye sheria. Umesema tumia busara katika kueleza hilo, na mimi natumia busara. Kuna kesi ya baba na mama kule wamegombana, wamepigana saa 5 saa 7 usiku. Mwenyekiti wa kitongoji yuko mbali. Huyu mama msamaria mwema anasema huyu mume ataniua, afadhali nikajisalimishe kwa mwenyekiti. Mwenyekiti hujaoa. Anakuja mama wa watu kuja kujisalimisha kwako na mwenyekiti una mtu. Hivi kweli yule jamaa atakuachia kweli wewe ukae na mke wake kwa sababu kampiga? Sijui kama naeleweka. Mkaoe wenye viti, msifikirie sasa ndio mnaenda kuoa wake za watu. CCM oye. Imeelezwa hapa. Sifa mojawapo itakuwa hiyo. Lakini mwenyekiti, usitumie cheo chako vibaya kwa kufanya mambo yasiyostahiliki kama vile umalaya. Wameandika kabisa. Na mimi nauzungumzia hivyo hivyo. Isije ukaonekana kwa nafasi yako mwenyekiti kwamba wanawake wote sasa wa kijijini wote ni wa kwako. Hiyo sio sifa iliyokupelekea wewe kuchaguliwa. Sasa ndio utanikoma. Joyce alikuwa ananikataa, sasa ndio atanipata. Petronella naye alikuwa anaringa, sasa la kwake au la kwangu. CCM oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niyaseme haya kwa sababu baadhi, ingawa sio upande wa Chama cha Mapinduzi, nimewasikia mimi kabisa kwenye mikutano yao ya kampeni wakisema kwamba mkinichagua mimi taleta maji. Sasa ukijiuliza mwenyekiti wa kijiji ni kikao gani ambacho ataenda kwenye bajeti, nikaona kuna changamoto, lakini ilikuwa ni mbinu. Sasa kama na sisi tumo miongoni mwa wale tulioahidi mkinichagua, wakati wewe hautashiriki kwenye kupitisha bajeti, maana yake utakuwa na muda mfupi, kwa sababu baadaye watakuuliza sio sema maji, si ndio? Lakini semina hii Mheshimiwa Mwenyekiti itawasaidia sana. Wapo na wengine wenye vitu wenzangu mmeahidi ahadi hewa.
Tunauza maeneo bila hata ushirikishwaji. Matokeo yake ile migogoro inatoka kwenye vitongoji inakuja kwenye serikali za vijiji. Zikitoka kwenye serikali za vijiji zinahama zinaenda kwa DC, na DC anaonekana kwamba hawasaidii jamii. Huyu ambaye analalamika, anayelalamikiwa anakuja na hati ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, niliuziwa hili eneo halali kabisa. Kwa hiyo tunapunguza nguvu za usimamizi wa haki kupitia wenyeviti wa serikali.
Tunafahamu kwenye hifadhi tumesimamia na kuilinda misitu yote ya vijiji na misitu mingine. Nia na madhumuni nini? Ili tuweze kuendelea kupata fedha za biashara ya carbon, na haya ndiyo tumeona matokeo yake. Miradi yote ile tumeizungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kuirudia, ya miradi ya fedha za hewa ukaa, miradi 254. Unaweza ukapima ukaona kwamba kama kusinge kuwepo na biashara ya carbon, hii miradi 254 ukitazama na ile miradi 102 ya kwenye mapato ya ndani, utagundua kwamba kwenye vijiji vinane miradi ile ni mingi, kwa maana kwamba kasi ya kukuza uchumi wa wananchi wetu kwenye maeneo itakuwa ni kubwa sana.
Kuna azimio la kikao cha leo. La kwanza, viongozi wangu, kuna barabara zetu za TARURA, lakini kuna barabara zetu za TANROADS. Kuna hatua za kutoka barabarani kwenda eneo lisilo la barabara. Upande wa TARURA kuna mita 22, tukifanya 22 na nusu, tukifanya mita 23 itapendeza zaidi. Sasa watu wanalima mpaka barabarani, watu wanalima mpaka kwenye madaraja. Kwa hiyo wale wafugaji wanashindwa kupita mifugo yao kwa sababu kuna mashamba yako barabarani, na inapelekea barabara kutokomaa. Kila siku kuna matengenezo mabilioni 900 hapa ambayo yako kwenye barabara zetu. Kamati ya siasa iliyokaa tukasema tuje na mpango, tuje na azimio kwamba tuiagize halmashauri Kama ni taasisi tumwagize mkuu wa wilaya, maana yeye ndio mwenye taasisi, kwamba kuanzia sasa sheria ndogo zitungwe za umiliki wa barabara za TANROADS na barabara za TARURA kutoka kwenye kikao hiki cha halmashauri kuu ya leo. Hilo liwe azimio la kwanza. Mnasemaje wajumbe? Mmekubaliana?